Name is James Mwamutsi. And yes, James Mwamutsi.
My name is Godfrey Nelson Dongi. Yes.
Yeah, air, air, Lower Kabete, hello. So here is John Oyugi manze, aka Kisu, keeping it smart usually. Hapa niko na mabeshto wangu wawili. Yeah.
My guys mazee. Mi kwa majina naitwa Felix Omondi Ojwando, that's the official name. Unaweza niita Mr. Focus. Focus is follow one course until success or response CEO to two.
And on my right hapa best yangu mwingine tena ano.
Mi naitwa Ano David Livaha, watu wengi wanajua jina zangu hivyo. Nickname yangu ni pia Ano, the chief PR ama chief political strategist. Mi utanipata hiyo tu base.
It's Anthony Mwishigi Wambui. I am a fourth year student, 4.2 student. I'm studying Bachelor of Commerce, of course, doing accounting option. And yeah.
I am Crystal Mora.
How about your friend?
I'm Tabitha Musyoka.
Speaking to Mam Brandy, but I go by the name Brandy Kuyana Simiyu. Yes.
So niajeni maguys, Venye mnatuona hapa mazi, sisi ni the Spartans, we are just a part of the team.
Poa.
Saizi I'm not talking as anyone else, mi ni coach. As you all know, jana tulikuwa na game, mafans walikuwa wengi sana, tuliona mademu wetu wako huko hivyo support nini, tukigonga 2.2, so that was our most recent win. So sitaki ku waste time, nitaenda tu one on one mazee, ni introduce this wonderful team.
Niseme jina gani, but walinipatia jina mingi sana.
Kilema.
El Capitano, Super Captain, tukiwa 1.1 ilikuwa ni Roro.
Roro.
So ziko mingi sana.
Everest moja.
But Naitwa Everest, ni mmoja by the way, hakuna mwingine. Captain wa Spartans kutoka 1.1.
Hapa hivi once more ni Kisu manze. One Kisu. Defender hapo hivyo. Virgil one Kisu. Huyo ndo mimi sasa.
One Kichaka.
One Kichaka.
Oh, we know
We know the official names John Oyugi.
Okay, hi guys. Mimi naitwa Michael Tlaombekele and I'm number 8, position number 8. I play number 8.
International.
Hi guys, mimi naitwa Manu. Watu wengi wananitambua kama Manu Pundit. Mimi ndio team doctor.
Na basketballer.
Bukayo Saka.
Bukayo Saka.
Number 7 hapo Kevo.
Ni ajeni.
Timan.
Naitwa Meshak aka mazee DJ hapo hivyo.
The only
Aimo.
Ndio wanachangamsha mbogi after game tukipiga sherehe hapo hivyo. Yeah.
Omolo hapa hivi. Majina ni mingi, kuna Omolo, kuna Luodola, kuna Costa. Costa ndio umetambua sana. Yeah.
Confusing.
Okay, some of us thought that maybe we would be admitted in main campus and we were redirected to this place. It looked somehow odd, but we got used to it. Everyone wants to be in the University of Nairobi main campus.
Tulijoin 25th February
2019.
2019.
Yeah. Hapo si tulikuwa mafresha sasa. Our first
I remember for me, mazee nilifika hiyo day, ai. Nimefika na mabro wangu wawili mazee wamenitoa ushago bana. It was my first time to come to Nairobi bana. Nimetoka na manguo zile za ocha ndio natawala nayo shule. And 25th February hiyo usiku mazee. Guess nilikuwa wapi?
Wewe
Nilikuwa blocks. Tulifika huku mazee na hiyo psyche yote, na hiyo psyche venye tuliingia nayo haijaisha.
Na ndo tunamaliza nayo nakwambia.
Mi nakumbuka my first experience hapa Kabete. Manze mi nilijoin September ya the year ya 2018. So tulifikiria hiyo siku ndio wasee wana join. Juu nilikuwa na moto ya kuingia campus. So nimekuja na mzae asubuhi saa 1 tushafika shule. Naona ni kama hakuna admission. Lakini main kulikuwa na admission. So ndio tukarudi tena mtaa tukangoja hadi February. February mi nani? Saa 6 nilikuwa hii shule. Nilikuwa among the first people kuingia hadi room. Nishatulia, nishaanza kujuana na viongozi, nilipata ma wise men pale Malindi.
Wakani tax bana mzinga manze, na nimeachiwa 1500, nikatoa 700, nikabaki na 800. Mzee.
Mi na first experience yangu hapa ilikuwa fiti juu reception ilikuwa poa. Nilikuwa received bana, na nikikumbuka kiongozi mmoja anaitwa Nyakoi, yeye ndo alinipokea, kanisindi room, kanionyesha places, mess, kanionyesha place inaitwa Comrades. Na MSA, hapo ndo place ya kinywaji, chakula nini. Alafu hapo ndo pale elders walikuwa wana chill. So ukienda vibaya wewe jua utatoa ushuru hapo, utakatwa tax vibaya sana. Yeah.
Hey.
Hey, first experience in campus.
Hey.
Chalo, go first.
The first day nilifika hapo nikapatana na Magana. Magana and Nyakoi. They told me
Siku hizi natoshana na Magana.
Magana aliniambia I will be your father in this school. Unamwona vile ile suit tukapiga picha ba.
My first experience, I was timid. Sikuwa naongea mob, but Chris, was it Kirubi? Yeah, Kirubi introduced me, and I was with my roommate Laura and Cynthia. Yes.
Story mimi naweza sema.
All right, so here comes my day.
A very shy boy.
So, Tukaingia pale first year, a cool guy, a small boy with my father. Then registration pale, after hapo tukakutana na Table. So Table directed us, akatushow kwenye New Halls iko, akatubebea suitcase. Kufika pale nikakutana na Manu, ni msee ameshatoa ndevu, ameweka chini, so mimi nikaingia pale juu nikakuwa pilot. Na life ikabegin hivyo.
For me, my first day in campus, I cried.
La?
Watoto wa mama.
Yeah, my sister brought me here and I settled in kwa room, and then sikuwa na roommate for like a whole 2 weeks, and then baadaye akakuja, so it was quite hard for me to adapt, especially making friends, na nilikuwa na hii serious separation anxiety and hiyo kutafuta tafuta watu kujua ni nini, so I think hiyo tu that fact ndo nilikuwa too emotional about it, so yeah.
Weirdly, I didn't join Lower Kabete campus at first. I joined Bachelor of Arts in main campus, but I later did an interfaculty to come to Bachelor of Commerce, which I think was one of the best decisions I ever made. But my first day in general was just, I can say, confusing, in shambles, because getting to experience the University of Nairobi, it's a large school, ni shule kubwa. So siku yako ya kwanza yenye ujue watu and you have to get all the offices right was just in shambles, but I'm glad I made it till here I am.
Elsie, before you start, usisahau kusema ile wig kwanza.
Hey! Mtoto alitesa.
That was me first year. Nilikuwa natesa hii shule, kumbe hii nywele yangu watu. Anyway, my first experience, mamangu aliniamsha like 4 a.m. We were here in Nairobi by 8 and tukaingia, and the one who brought me in was Sue. Shout out to you.
And if I can vividly remember, it was on my birthday. And I remember I came here with my mom and my sister. And it was my first time in Lower Kabete campus. And I had been told how Lower Kabete was very cold and how it was, it's going to be your first time in campus. You have to be a strong lady. So I came here. I found some leaders, kina Charles Itagi. I remember that was the first person I met on the first day I came here. Really stood out for me. I want to remember that day when Elsie was vying for class friend.
Imagine atachoma what. Hapana.
She came last minute.
Tamara, they harassed me and they did not vote for me. The audacity.
And it was that morning they were going to do the votes. Then she was like, "Please, please vote for me.
She's coming.
Please vote for me."
Omba sana.
Yes.
Nilifika Nairobi town at 5:30, yeah, 5:30 a.m. So nikapanda magari hapo Koja and sikuwa najua naenda wapi na nilikuwa peke yangu. So nikapita na gari mpaka Kangei. Ndio nikauliza, nikaambiwa nilishapita campus, so I had to come back And I paid 30 shillings. Na nilikuwa nimebeba mizigo, ni my clothes, blanket, nini, kila kitu.
The experience on the first day, I was somehow surprised, shocked, because joining the University of Nairobi, I expected you are coming to a, maybe I can say, classy place, good infrastructure. But coming, I saw the environment.
It was hectic. I was excited, but then nilikuwa na 4K ya HELB haikuwa imereflect. So nikakuja mapema nikamalizia registration, and then nikienda hapo kwa finance akaniambia 4K sina. Nikamwambia ita reflect, akakataa kabisa. And then I remember asking people to help me and they didn't help me. The only person who helped me at that point was a soldier at the gate, a lady. Akanikia tu password ya wifi. Alafu nikakopa M-Shwari, nikapata 4K, nikaenda Westin nikalipa, and then I was given a room. Yeah, the person who took me to my room was Ben. Yeah, at that time he was the Aroma dad.
I joined this university about 4 years ago. Yeah, and it's been awesome. It's been an amazing experience. I've learned a lot, mainly from friends and yeah, from the various mediums, from
I think for me it was just a normal day. I was scared because I was like, I'm coming to a place where I don't know guys. Then of course in high school you'll hear these theories about campus, where oh, utaenda kampo, upote and whatnot. So I was coming in campus with a lot of theories playing in my head. So there in lines, tunapanga lines, watu wa register and whatnot. But I remember tukiekwa NTB 3, and it was like a big hall, and I made two of my closest friends, and that's Tony and Melvin. We just sat there looking at each other. We don't know where to go.
The first week, first Sato. Hiyo ndio siku nilikuwa appointed ama selected kama captain. So training zetu, first training session ilikuwa lower field, na tulipata class ya kina Kadenge, Kazola, they were our mentors by then. And then juu hiyo training ya school team kidogo ilikuwa intense, so everyone could not fit kwa hiyo team. So tuliamua kama class team tulikuwa tuna train upper field, na ilikuwa ile consistent. So kwangu ilikuwa vigumu ni balance kutrain a school team na kutrain a class team. So niseme after tumekuwa team, it was the whole experience, the whole good experience. Hiyo ndio time tulikuja pamoja, tukaform hii team, tukapeana jina, na ni hivyo saizi ndio tuko hapa.
I have had many good memories in the University of Nairobi, being a class rep, being the UNSA Secretary General, making good friends. If I can name some, Brilliant Mtuku, Felix Ojwando. When I joined University of Nairobi, I found my colleagues from high school, that is Philip Mafishe, Blanchas.
Friends.
There is always this thing that comes with campus. You have this freedom that you haven't had before, and you want to explore, you want to do what you're told not to do. So somehow it's fun before you notice that it's wrong.
I was tired this day, exhausted. Tuko na exam the next day. Chalo sijui alitoka kulipwa wapi. Penye pesa ilitoka, we do not want to know. Chalo akatubeba mimi, Tamara, Laura, Felix, Selo. Tukaenda Kwanza sasa magari
La Paz.
Wacha nionyeshe.
haiko. Tumetafuta mat haizifiki.
December 1st.
December 2019.
The next day, FA.
Na next day tuko na FA exam. Tukapanda gari tukaenda La Paz. And we didn't pay. Alafu these guys brought us a whole plate ya kuku extra na wakasahau bana tulidishi.
Chicken.
Ndio photo hiyo siku.
Ah, that was a beautiful one. Na tukatembea back to school. Si ndio? Tulitembea.
Tulitembea back to school.
Na tuko na FA the next morning.
Na tuko na FA.
When I was made the class dad for the class of 2023, I think that was the best memory that I've ever made.
In the school.
My favorite memory was when we were doing the Bariki Foundation thing. We were Oh, yeah.
Oh, yeah.
Yeah, I still have photos and such things really bless my heart.
Ooh, amazing. This is a photo. This is a photo for Bariki Foundation.
Ndio hiyo hapo.
Memory ni mingi, lakini yenye nitaanza nayo, nakumbuka tulijoin, ilikuwa period ya campaign, and then kulikuwa team Magana na team Snow. So si tulikuwa mafresha, kutuchanganya ni rahisi. So Snow alituchanganya na madem manze. Alikuwa na madem kwa hiyo campaign team yake.
Na Rock Flats, na Rock Flats.
Na Rock Flats.
So ilibidi tumeingia timu yake. Na kuna time fulani tukienda campaign alileta caravan, tukaenda kuzunguka nje ya shule ya.
Caravan.
Hiyo kwa hiyo caravan ilikuwa imewaka.
Caravan iliwaka.
Nakwambia ni ngoma, ni ngoma na kila kitu, warembo mko nao.
Sema kitu ilikuwa huko ndani ya caravan.
Ni elders, nakwambia hapo kwa caravan ilikuwa ni kule ni fresha, ukitoka hapo unafikiria tu kuvote Snow. Unaona, that was my best memory by the way. Yeah.
Best memory ni hiyo time ya campaign bana. Hiyo campaign ya Snow ilikuwa moto. Like hiyo campaign ilikuwa campaigns. Hiyo experience kulikuwa na like yani mnaona ni siasa kama ya huko nje. Hiyo experience ya caravan, kwanza mimi nilikuwa among the chief campaigners hiyo time, nime contest class rep. After hapo manzee, huyu fellow tume campaign na yeye, tumetoka hapo kina Bruce wametuchukua, wameona ati sisi ndio influential. So wametuweka karibu wanatu ai, hiyo tu ndio.
Siasa, hiyo siasa ilikuwa imeshika. Ochieng bwana ananiambia nikienda practice ya presidentship ati wazee kichwa kichwa. Mimi sasa niko na nini inaitwa band ya
Band. Tulikuwa hadi na
Wristband,
no, wristband.
Wristband.
Bana ananifanyia tu hivi, hata kuna kitu ananiambia hivi tu. So mazee si pia unajua hatujui siasa bana. Kwa hiyo caravan majamaa, hiyo picture bado iko hapa.
Uliwaka.
mazee.
Ulifanyiwa mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Ay, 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 nilifanyiwa mambo.
Na guess what? After hiyo caravan usiku, Snow alifanya the best thing, alituwekea bashi yetu sasa mafresha.
Hapo hivyo mbele ya
Ilishika mbaya sana na akakuja nao madem.
Sasa hizo ndio tumepata first campus, hujai experience hizo vitu kwa maisha ama like
Ilishika.
Bana.
ulikuwa unasikia tu story.
Mazee, my best memory mazee ilikuwa venye nilishinda UNSA. Hey. Mazee, unajua dream inakuja kuwa true ma. Hey.
My favorite memory. I think it's becoming Miss Kabete because it's given me the exposure. Yeah, I'm no longer the introverted person I thought I was. Yes, I've learned a lot. I've gained a lot of experience and a lot of network. And there are so many events that I went. Yeah, those are my best memories.
Ladies walikuwa wanapelekewa mpaka smoky kwa kitanda.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo.
Kuna
Kula.
Wewe,
Oh, breakfast, breakfast.
Breakfast.
In bed.
Breakfast in bed. Wanafanyiwa makeup, wanafanyiwa sijui hizo
Hiyo nilikula. Mpaka kioo tukaletewa. Na lip gloss.
Tunaenda na karaba hadi Karibu.
Kari what? Kari
Tulienda hadi hiyo place inaitwaje? Huko juu.
Malindi.
Huko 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 unafika Kanyongo. Tulienda hadi tukarudi. Kwanza Felix, ni vile Felix hayuko kwa hii video. Sitamchomea. Anyway, that was the
KCCU manze. Hey, it's just an amazing family. Thank God I came here. I've met very amazing people here. The interactions and the fellowship, supporting each other, encouraging each other. Yeah, that's priceless.
Out for me are the missions that I've attended in campus, and actually if those missions were taken maybe from my experience, then my campus life could have been halfway lived.
AGM 2022, when I was being appointed as the mom, LKCCU mom, 2022, 2023.
Tumeingia, tushapata jezi, like viongozi washatupatia jezi na bado si ni timu na struggle, so unaona hiyo ni memory poa. Memory ingine ni kufika finali, eh? Tuko 1.1, imagine.
Tukiwa first year.
Tournament ndio hiyo imewekwa, tukacheza fiti, tukafika finali, tukacheza na class hiyo ya 2019, si ndio?
Yeah. Nasema the most memorable moment ama match ilikuwa semifinals tukiwa first year. Tulicheza against hiyo time walikuwa 3.2 juu walikuwa mbele kwanza 1-0 and then Kawaida yangu, mambo yangu nikafanya sasa.
Alisikia tu unapendwa.
Azi ilikuwa free kick. Si ile bao ya kwanza ilikuwa free kick. Hii goal hii side ya library. Equalizer. And then bao ya pili ya kuwin it almost last minute. Tena ilikuwa a long range shot. So hiyo ndio niseme kulingana na quality ya ama niseme intensity ya game ama tournament. So hiyo ndio ilikuwa the most memorable match. Hiyo.
Ooh. Ha, embarrassing moment. Cut.
Okay, my most embarrassing moment that I can recall. One time tulikuwa pale nini upper field na tulikuwa tuna ride bike. And it's not that I don't know how to ride a bicycle, najua. But then nikaanguka, I fell off the bike and kulikuwa na watu hapo, and so kila mtu alikuwa confused, wakuja niambie pole ama wani nikalala hapo juu pia mimi niko nangoja mtu akuja ni na kuna mtu alikuja, so nikaamka peke yangu, nikapanda bike, nikaride. That was my
most embarrassing moment, perhaps you can say, is being an introvert person and given opportunities to speak, then you have nothing to say. I feel
Unaitwa what? Odhiambo.
Odhiambo.
Wanasumbua bana, wanafika pale kwa Godi wana make noise, Godi amelala, wajamaa wana kama ki make noise, sijui Chelsea imefanya nini. Sasa hiyo Godi is just a cool guy from the village. Lala pale kwa bed. Sasa huyu jamaa kwanza alikuwa na pilot. Godi alikuwa chini, jamaa alikuwa na pilot. So wana kama wana make noise. So Godi akaanza kukua uncomfortable with that bana. So hawa wajamaa wawili karibu wapigane.
No, acha na hiyo.
So Godi akaanza akaleta squad yake ya simu.
Kinahitaji.
Kinahitaji na jenga. Walikuwa wametoka mission.
Achana na hiyo.
Walikuwa wameenda mission place fulani, sio kwa marungu.
Sio wametoka wapi?
So wamekuja na marungu, lakini kama na marungu.
So no.
They were expecting to find a very huge guy. A very big guy who was mwenye anasumbua sasa Godi.
Kumbe.
Mbona kakitu kanataka na hii hivi kadogo hivi hadi hizo rungu zao.
I think I got a little bit embarrassed this fundraiser when someone asked me to dance. I have two left feet, so that is one of them for me.
Kama mnakumbuka. As usual akauliza sijui nini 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 nini. And then akauliza class reps stand up. Nikasimama. Felix alikuwa anakaa nyuma yangu, akasimama. Alafu akauliza, hata sikumbuki swali. Nikastama kujibu. You see, this is how you fail exams. Nini nini nini. Na kila mtu ameisha class. Tangu hiyo siku nikajiambia Akigai bro no.
Hujaiachia hiyo siku.
Na mlikuwa mmevaa matching outfit.
Azio de hapana. Hiyo de hapana. Lakini hiyo
Na hii mbogi tunapita library, nikaona dem mrembo. Guess what? Mimi nikasema acha ni make move. Aya, msee ile nimesignal dem hivi nimemuita. Amenikula blue tick mbaya live, amenilenga. Sema mbogi kucheka. Aya, niliaibika walai. Na ni mbele ya wasee, mimi niliaibika.
What a Simpson.
Hiyo ndo most embarrassing moment.
Oh, ni my time nilikuwa na vai Ongsek hiyo time. So na vai Ongsek, hiyo time kulikuwa na watu ruthless. Wachana mnasikia sahi ati
Magoons.
So out of nowhere hiyo siku nilikuwa nimespend do mingi na nimebaki na do less around sijui 1000 kwa M-Pesa. Jamaa fulani sijui ni wakanishika wakaniingiza MSA huko ndani. Walinitoa hadi kiatu bana. Sasa hiyo sina viatu na unajua mademu wanakuja kununua chips hapo, wananiambia wanataka mzinga tatu. Mzinga tatu ni 2100. Nawaambia niko na thao wachukue hiyo, wanakataa. Waliniembarrass vibaya. Hiyo naye siambii
Took my roommate's bag because it was smaller. And I was going to blocks and everywhere. So I went into one of the gents' rooms, I think in block H, if not F. Then there were men's hostels. And so after selling to them, actually they sold two of my earphones, very expensive.
They sold or they bought?
They bought, sorry. And while I was just leaving, very funny things dropped from that bag. You must stop laughing.
Evangelist.
So this guy had actually known me as a man of God, by the way. I didn't know their names, but they knew me. So it was so shocking. They told me, Vitu zako zimeanguka, bro. So now, what I had to do, I could not leave those things. The wisdom at the moment, I had to pick them, but drop them at the nearest dustbin possible as I was going.
I can attribute that, first of all, to one Godfrey Dogi, my very close friend of mine. You know, it was in Sifa night. I think I was yawning. I don't know what I was doing. I was cooling my tongue, and they apparently took a shot of that. And it ended up in our post. It was my birthday, and I saw one person just post it in a class group. I don't know. That was, if you'll see the picture, I think most of you have seen it. It was embarrassing, but it was fun all the same. I think that's
We're having an exam, an online exam. So I was doing it with my classmates, and all of them were guys. So we were at Cafe, yeah. And then the owner of the room akatupea juice. So mimi normally najua students wanakuwa na juice ya kudilute. So nikapatiwa juice, mi nikadilute. Kumbe ilikuwa Minute Maid. Yeah, I was just embarrassed and then
I had a prosecco queen, by the way. Nimetu sikuwa nimemwendea. I never had the courage. So, but as I was seeing guys come with their queens, I was gaining courage, by the way. I was so nilikuwa nimefika place yenye now I wanted to departure and go and tell my queen. Little in a few moments time, a few moments later, naona queen wangu amekuja na
Ilikuwa on a Friday. So nangoja results na unajua niko wapi? Niko CU na lead praise and worship. Voice yangu kwanza imeenda juu ya campaigns. Bana, naimba haitoki. Alafu naona tu watu kuna restlessness hapo hivyo ndani ya church. Maze kumbe results zimetoka bana. Ish. Nilienda tu nikamaliza, nikakaa chini kuuliza team kichwa imewin. The next day nilionekana huko saa 10, sikuenda breakfast, sikuenda lunch. Nilikuwa tu ndani ya room yangu, room 204 huko hivyo New Halls. Maze niko depressed bana, niko depressed mbaya. Nilikuwa natembea hii shule naangalia chini bana, I can't face anyone.
So I'll come to LT classes here and the lecturer is busy teaching and whatnot. So my habit was I come, I walk up mbele in front of guys and then I go sit. So I think it became a habit that there's this old man, alikuwa anatufunza introduction to business. So one day I'm coming in class, there confidently with my big bag, and then he's like, "Young girl, you've done this many times. Can you come in front here?" So akaniita hapo mbele, and then he was like, "So which unit are we doing?" Kaambia introduction to business. And what's my name? So I didn't know this guy's name. So I was like, "I'm sorry, sir, I don't know your name." So I felt like that was embarrassing because the whole class was there laughing at me and whatnot. But looking back, I think it's just a moment to laugh
Yangu ni moja tu. Nakumbuka tulikuwa tunacheza tournament. Nikapata injury. Manze ilibore sana. Niko nje naona wasee wana enjoy lakini mimi siwezi cheza. Ilikuwa injury noma sana. Magoti hapo kneecap ilienda kando. Lakini ni God manze, si ndio?
Saidi siku moja. Tumekuja kucheza hapa tunaona Nyere. So sisi tumeingia semifinal, ilikuwa semifinal ama ilikuwa gani?
Semifinal,
Si ni ref. So sisi tunajua culture hii shule, elders hafai kupigwa na junior. So huyu mzee ameref against sisi hiyo game yote. Hiyo mimi naweza sema ilikuwa worse juu tulitolewa hiyo tourna mapema hata anything.
Lakini nilikuwa nafanya kazi yangu.
Hapana. Hapo kazi ni kazi. Culture ni culture.
Was it Elspurs?
Elspurs.
Elspurs.
Kwa finale ya FISA, right?
Yeah.
Tulikula sita bana.
6-1. Ai.
Hey, that was bad.
Na ameguza game.
We.
Hiyo game nilipata kama ndio ya goal bana.
Costa alikuwa anashika hiyo time.
Gola.
Yeye ndiye alikuwa gola.
Bana Albert
Albert alishield mesh.
Albert alikuwa giant,
Mesh akaingia sijui room gani Kajiado.
Zile moments zenye zimekuwa mbaya kwangu kabisa, ile time yenye unapata player amepata injury. Unajua sisi kama team tunahitaji kuwin, so injury yoyote inakuwa ni kama inatufanya tusishinde.
Everest hapa hivi.
Time niliumia magoti. Nilipata hiyo ACL, anterior cruciate ligament.
Hey.
And then nilienda hapo clinic wakaniambia niende Kenyatta. So kwenda Kenyatta, huo physio kuna vile alinicharge though kama okay sifai kulipa, But alinirefer niende hosi fulani hapa hivi. Nilienda huko huko, doc akaniambia nafanya nifanyiwe surgery. But then sasa nikaona surgery kitu ni close to between 85 and 120,000. So nikasare tu, nikasema acha nikae sidelines, nitapona.
Unajua.
But then kuna hii jamaa yangu hii. So niko ile process ya recovery. Alafu jokes jokes tu. Tena nikarudi chini. So ikaumia fresh. So lazima ningekaa tena close to one year. Hiyo time timu yako iko ndani, lakini hakuna vile unaweza wasaidia. Hadi nafika ile point unajaribu kujiforce. But hiyo ni hiyo. Saizi nimepona na niko sawa.
Not have taken accounting option. I could have gone for something like marketing or insurance, in my opinion, because accounting kuna vile tu haziingiliani bana. But yeah.
I would change nothing because this is life. It did not come with a manual. So you just live it and then you just learn from every day you learn. So I would not change anything. I lived my best. I've had the most exciting, disappointing, embarrassing 4 years of my life.
Ningetoka fourth year if I've not befriended so many opposite gender.
Oh, wewe unatafuta
Befriended a lot.
Amemtesa. Amemtesa.
Hiyo story ya first year iishe.
By the way, huyu jamaa.
Relax.
Sawa, sawa.
Relax. Only that.
He moves in silence.
Relax. Cut.
Alafu kuna watu wanapigiwa simu wanaulizwa, by the way, Elsie aki huyu msichana amenifanyia maneno.
Wagani hao?
Ah, ati sasa hujui ni juu tuko video.
No, tunaenda kujua story. Tunaenda kujua story.
Nilikuwa na contest organizing secretary na ilikuwa hiyo kitu nilikuwa naileta nyumbani juu ground imekubali.
Bana, hiyo ilishakubali.
Sijui venye Kirubi alini convince nikaenda kumjoin kwa timu yake. Though naweza pia kuclarify, Kirubi ni beshte yangu hadi saa hii na pia tunaheshimiana, but I think that was the worst move yenye iliua my campus political career.
I made sure that I lived my moment in university. Both in my personal life, in my social life, and in hiyo life yangu yote. Yeah, mi nikiwa first year, second year, third year hata sikuwa nacheza ball. Lakini nilijiambia siwezi toka hii shule kama sichezi ball. Fourth year nacheza ball huko hivyo, shot hapo hivyo mazee, si ndio? Nikakuwa coach wa football team. Mazee, I made sure that I lived my moment.
Well, manze, mi kitu naweza sema ni hii shule venye nilijoin, kitu ya kwanza niliambiwa it's about like hii school community ilikuwa like family, eh? Umoja, hiyo solidarity. Hauko unaweza sikia ati oh, msee amelala njaa na kuna watu wengine, unaona? So hiyo culture imekuwa for long, lakini corona kidogo niseme imeharibu vitu. Alafu unaona tulirudi wenye tulipata tujajuana nao sana, tuja associate nao sana. So ile umoja ilikuwa, ile unity, kuna venye iko weak, unaona, in which ningekuwa in a position to change manze. Ningetaka hata nikae hapa hata one more year tu nirudishe hiyo unity, juu ilikuwa ni unity hata tukienda game main manze, unity iko kama kuna msee anaweza irudisha hiyo Comrades Hotel na pool manze, inaweza kuwa poa. Another thing yenye ningekuwa na chance ya kuchange, though too late manze, hizi ma missing marks. Hiyo mambo ya online exams naye kwangu mimi unajua si ndo first lot ku experience hii mambo ya online learning.
Ili tumess.
So ilikam ile time mimi niko job, job ni 24/7.
Done differently, I could not have done finance, specialized in finance. I could major in operations management.
I would have used majority of my time in campus studying because I was never studying.
Okay, for me, I'd say that I was partially working and studying, and at some point I chose to quit my job because I wanted to be in school. Yeah, given if maybe you can take back time, I'd be still working. Juu kusota ni real. Yeah.
I think managing my time. Hey, please get yourself a journal. Record your ideas.
Plan yourself out. Make the best use of your time, manzi. Time is a precious resource.
I'll stay in school from first year. I will change the fact that I was a commuter because I discovered that I really missed a lot, commuting after class, ndo hiyo Brandy kwa matatu, she's already home.
Tukiwa first years tulikuwa focused na ball. Tulikuwa na ball zetu na tulikuwa na playing time. Kila siku evening hapa field tuna game sisi wenyewe. Tulikuwa wakali by the way, hata nyinyi mnajua tulikuwa wakali. So kenya tumess manze ni manze COVID manze. Ilitumess mbaya sana. Ili shorten our stay in campus, hatungekaa sana hapa. Sasa tumerudi, sisi ni wazee, wasio wako na vitambi.
Ulevi ndio hiyo.
Wasio wanafanya madawa. Wasio wapenda anasa.
Tako dem.
Mazee ilikuwa mbaya, lakini mazee thank God mazee kila mtu alirudi. Tuliona si wote.
Kama ningekuwa na hiyo power ya kuchange school team, ningeweza change hiyo kitu. Hakuna kitu admin inasaidia school team. Ama viongozi wanafaa waingilie hapo, wajue venye school team juu kama hii hawa watu tunawaacha. Hiyo team pia iko poa, wanajua ball, wanapiga zoezi, wako na hiyo passion. Lakini sasa kuna support yetu inatoka huko. Ball wana struggle ndo wapatiwe. Jezi tukienda hata game wapi hatupewi. So inabidi tumecheza na zetu. So kiongozi yote mwenye anaona hii video, manze jaribu mchange hiyo.
Yenye lazima tu agree, najua kuna kwanga na traditions na cultures kwa kila campuses. But the moment tunaweza break just one, we can take a new shape na inaweza kuwa constructive. So kuna hiyo finally tulikuwa tunacheza hiyo. Tunacheza, tumeingia grao, tunacheza first half iko halfway. Lakini mbuzi ililetwa, by then hata tulikuwa tumefungwa hata bao moja. Hiyo finally tuli lose 6. Hatukuwa tumefungwa. But mbuzi imeletwa, lakini mbuzi haina miguu.
Nimeshaanza kuchinjwa.
Washaanza kuikata, ina okay, hawakati shingo, but wanatoa miguu.
Wanatoa ngozi.
Mtu anaenda kutolea ngozi penye atakulia hiyo mbuzi. Mtu anaingiza maini hapo kwa hiyo place imekatwa, anatoa maini. Anaingiza mkono atoe maini. So kitu kama hiyo. So hiyo culture ya elders, nadhani tumekuwa the most peaceful group.
Hiyo ni ukweli.
Tumekuwa the most peaceful group. Hakuna game tungecheza before na uchezee elder vibaya na uende hivyo. Lazima ungepigwa ngoto ama wakuvuruge tu. But then sisi huwa naambia watu hii ni game tu, ni football. It will last forever. So unapigana leo, kesho ni nini? So hiyo vita ya ball huwa haifai kabisa.
Lakini nimekuwa coach wa school team. Maze kwa mtu namwachia hiyo baton manze. Peana support. Peana support. Support inasaidiana sana. Nakumbuka tukienda main campus manze. Unakumbuka tukienda final hapo. Support inasaidia team kabisa. So kuwa na team, ingia kwa bus, chukua fans. Kama unaweza bana, tolea watu glucose, tolea watu drinks, nini nini hapo hivyo. Alafu tutaenda mbali, hata tukirudi tutasikia mlienda main mazee mka win trophy huko. Si tumefika finals mara mbili.
Okay, hakuna time tumeenda kucheza main bila kurudi na silverware.
Bila kurudi na, si ndio?
I can say that show your influence and make your presence in any other place being seen. Shout outs I can give to all the members of the 4.2, the elders class. Special shout outs to obviously the class reps. Initially we had Felix and Christine. Now we have Brandy and Brilliant Mtuku, and all other members of the class.
Elders, being your dad, I think the only words of wisdom I can give you is to go read the Bible in 1 Peter chapter 5 from verse 6 to verse 11. Just go read it. That's my encouragement to you. And my shout outs to is to, I think, a few people. First of all, being Nyongesa for helping me find Christ. The second one being Brandy for being a good friend since first year. Then you have people like Godi, you have people like Sally and Mom, of course, and some few friends of mine like Linda and Gracious. I think that's, I won't mention a lot. I'll just go.
To use the freedom that we get while in campus well. Yeah.
Then my shout out goes to our classmates. They have been an amazing group of people and we love them all.
Yeah, me too.
Hey, uko nje. Life is so difficult. I can attest.
KRA.
KRA, KPLC, water, sijui takataka, everything. Yani bili ya hizo vitu zote hata inashinda ya rent kwanza. Unafaa ulipe hizo. Kesho unasikia wifi imeisha. Like life is hard and difficult, but you must be hard. You should be strong, eh?
Choose your hard.
Unaona mimi nilikuwa weak first year. Life has made me become strong.
Mpaka mwili ikakuja ikakuwa.
Seek ye the kingdom of God first. God will show up too in those mysterious ways, and yeah, He provides peace amidst of any situation or any challenge. He still comes through. And so keep your eyes on Jesus. Keep trusting Him. Shout outs. Shout outs zangu. Najua kuna watu wanajua kwenye nazipeleka. Ile class yetu ya 1.2 manze.
Remember to always mention names of your friends in those big rooms, those big companies.
Usisahau marafiki zako.
Don't forget the people that you have been with for the last 4 years.
Sure.
Unakumbuka ile picha tuliona ya Ruto The friends, the five ones.
The friends. The five.
That was
And now they are
Wallahi, mimi nikiwa preso nyi wote mko na posts.
Sasa hiyo kukua preso ndo shida.
Arito nitampea agriculture.
As we go out there, let's keep the connections, let's keep the networks, let's be humble. Yeah, a lot is going to change in our lives, and it is the friendships that we've built that will sustain us and our friendships.
Any shout outs?
I want to shout out to my friends who are in first year, second year, third year, Nancy Waithera, Claudette, Kolo. Yeah, you guys, I'll miss you.
Well, encouragement tunaweza kuwa nayo manze, degree ni harambee, si ndio? Lakini usisahau kwa majunia, mi kitu naweza waambia ni moja, make sure kabisa portal yako iko safi. Manze usikuwe na missing mark. Juu hii shule ni rains za watu kaa nne zinakuja zinaenda, wanasema tu missing mark tutashughulikia, to find system ikuwe rahisi kushughulikia wapi. Guess what, manze bado utateseka. Missing mark ukiwa nao ni stress. So we make sure tu ukiwa junior portal yako iko socialize, ongea na wasee, usikubali kusuffer. Kama unasuffer usiai ogopa ama usiai aibika ati unasuffer, so mi siwezi sema watu watanijudge waseme oh mi natoka low family ama poor background nini. Ongea, jio ndo kitu si tuliintroduciwa. Kitu ya kwanza tuliingia hapa tukaambiwa ongea manze, juu huku tuko united. Na guess what, msee ulikuwa unasikia msee ana fee inachangwa, msee anapata kitu ya kula. Msee ana fee, unasikia msee amesema mimi niko overpayment ya fee, acha nimwekee hizi mess adish, unaona? So mi kitu naweza sema, si tukitoka manze, I guess mmeona venye fourth year yetu imekuwa very peaceful fourth year, tuko united always. Hiyo ndo kitu muendelee nayo.
Moja tu manze, network. Network. Juana na as many people as possible. Exchange contacts na as many people as possible. Mi bado niko na contacts ya wasee my elders niliwapata hapa nikiwa first year. Bado tunaongea, bado tunapatana. So hapa ni all about kunetwork na wasee. Si ati ni daro pekee ama nini pekee. Hiyo ndio kitu ya maana.
You are going to have 4 to 5 years in this campus. Venye unaenda kutoka hii shule, it's up to you kama utasikia vizuri ama utasikia vibaya. But I want to tell you one thing, that live your life maze. Usikue hapo umefika umerudi hapa ati I wish ninge nini. Live your life. Yeah.
Enjoy every
Enjoy your life. Yeah, kuwa social, fanya, ingia kwa hizi vitu, hakuna kitu na lose. Ingia kwa leadership, vibe, anguka. Fanya hizi, enda run for us afisa, fanya run for class rep kama hizi, anything. Just do anything that you feel can build you. Because hapa nje unaenda huko hivyo kwa interview, hata waulizi papers. Ulikuwa kwa leadership kwa hiza, mimi ni mjaka.
Ulikuwa kwa leadership position na nini university? When give us a scenario where you did this, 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 this. Maze kama hauna any leadership position ama nini, maze utateseka. So leadership is one thing, teamwork is another thing. Alafu maze jifunze kuongea. Hapa nje ni kujitetea. Unaingia huko nje unaongea, unasema what's hapa, kitu iko hapa hivi kwa akili unanyorosha. But just believe that God yuko na God anatenda. Mi najua kwa maisha yangu and it's a testimony that Mungu anasaidia. So maze, that's what I can tell you as we live from 4.1 to hadi huko chini. Socialize maze, kuna stuff huyu jamaa anaweza nisaidia nayo yenye najua msee wangu wa huko CU hawezi nisaidia, si ndio?
Yeah.
Alafu be humble. Kukuwa humble, being good to the person next to you will never harm you in any way. Just be good to the person next to you. Si ndio?
Shout out to the Catholic community.
To the nini elders.
Hiyo ni ya kwanza. Shout out to the CU manze, wametusaidia spiritually. Shout out kwa footballers manze, imekuwa amazing family. Lower Kabete school team, amazing family. Shout out to my one and only Mbogi Rongrende aka Team Kangaroo. Shout out sana, mmekuwa mabro wafiti sana. And most importantly, shout out to all elders. Hiyo daro nimependa. Unity yenye tumekuwa nayo. I love that family na I hope it last more.
Kwa daro yetu, class of 2023, hiyo class imekuwa real sana. Pia nadai ku shout out mabeshte wangu, shout out to kina Bosire huko, acha mimi ni wa shout out.
Tunapenda jaba.
Hawa jamaa wametulisha hizi miaka zote manze,
Manze, Bosire shout out.
madhe huko chini, Wanjoi, kina Juma wote shout out manze. Kina Pastor Comrades huko shout out manze. Pia nadai pia ku shout out mademu wote wa daro yetu, macrush wangu wote manze. Wale wenye tumekuwa na mambo yetu, shout out kina Mario ni mbogi yetu, kina Sheri na wapiga ma shout out hapo mbaya sana. Jesse hapo jamaa wangu wa power sana na kupiga shout out mzee.
Usisahau Professor Zack, shout out manze.
Zako wino mzee.
Shout out manze.
Shout out mzee. Haya.
Team Kinuthia, team ya kina Devi mazee, team ya Sam Rapemo, akina Jaxi hapo hivyo, hao sasa wako na vibe yao tu mazee. Akina Mark the big guy, akina Mike Kiprono, shout out to those guys. Mazee, shout out to Team Kangaroo. Hao majamaa penye tumetoka nayo first year.
Forever manze. Ni mbali bro.
Hakuna msee anaweza nishika hii shule kusema kweli.
Hata kidogo.
Hakuna. Hata tukiwa first year mazee, unaona Everest amekuja hapo na tube. Hauwezi, unaguzaje Ojwando? So those are the guys bana tumekaa na yeye mazee. Shout out to Mesh, baba DJ Simpson.
DJ Aimo. DJ Aimo the Simpson.
Mazee, shout out to Mesh, DJ mmoja tu mnajua. And then mazee, and then shout out mazee to au maleko wetu wenye wametutesa, wenye tume vibe na hao. Shout out to the football team. Au majamaa kuna tu ile personality wamenipea. During my time nikiwa coach mazee, hao wasee wameniambia there's another life outside there. Una get? So mazee, shout out to my class, University of Nairobi class of 2023, Bachelor of Commerce.
I think I'll start to my fellow elders. Guys, we've made it this far, and as our team dictates, Ebenezer, he's been our help this far. So even as we go out, let's keep on the love, let's keep on the unity, and let's keep embracing the comradeship that we've always had. To those guys who are still in campus, your time will come. Trust me, it looks like 4 or 5 years away, but it will definitely come. Shout outs to Melvin, who is my best friend, and Anthony, the Three Musketeers. Yes. Thank you. Bye.
Kwa hiyo mnabaki, ball haijai kuwa ngumu, ball ni rahisi, wewe jitume, zoezi kidogo. Usizoezi sana, overdo, kuna masomo unafaa usome.
Kweli.
Photo unafaa shout out to you all. Iwafikie manze, shukrani.
Kwangu naweza sema to the team remain behind, first thing lazima uwe committed. Me personally,
Jaba. Haya, we personally.
Nilikuwa very lazy mazee kwa vitu za training na imeni affect sana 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 sana.
Kweli.
Kakaria
Yaani saa zingine umechoka, ball inapita tu hivi lakini huwezi fikia, huna hiyo nguvu, unacheki.
kula nyama mbichi.
Lazima tu upige zido na ukuwe committed kwa hiyo stuff. Na wadem hapo dara yetu pia.
Kina Bitu.
Shout out tu hapo hivyo. Wanajijua tu hapo. Sitaki ku name names hapo hivyo for the sake of peace, eh?
Mimi nitawataja. Security pale. So mi kitu naweza ambia ni moja tu. Hii maisha hata ball, masomo nini, discipline tu ndio the key. Ukiwa tu na adabu, maisha yako itakuwa fiti. Wote mwenye imebaki hapo, wote wote mwenye imebaki hapo, wote wote.
The remaining team, the remaining class, mimi kama team doctor hapa hivi, naweza sema kwamba ule mwenye anakuja kuwa team doctor ule next,
Jisiwidi.
Success.
piga kazi yako safi, na pia na shout, na gotea wale watu wote wenye wamenipromote tangu
Ama naita si ni success? Jisiwidi.
First year.
first year hadi fourth year, na mjue kwamba Pundits Collection is going to be the next big thing out of this.
Manze. Uko nje.
Okay, this life's all about balancing, right? Because as we know, like, we are here in school, yes, but then we have also the social life, let's say the co-curriculum kind of activities that we need to partake as a, like, let me say, as a comrade or staff, right?
Tushi.
So I can say just balance all the, like, balance the football side and also the education side. Don't forget that. That's the, yeah. As I go back to my homeland, Ethiopia, please, number 8, anyone who's taking that role, please do us proud. And shout out to Range, Ongeri, and the rest, Moha, and everyone. Those are the ones that I know so far.
Ni wewe.
So shout out to all. Peace.
Yeah, well, my advice to the remaining team bana, hao wenye wana take over sasa kama school team. Kitu moja itafanya hiyo team iende mbali ni unity. Unity ndio imekuwa ikibeba Lower Kabete. Tumekuwa deadly kwa football kwa shule zote za UN. So unity, hiyo tu ndio advice nawapea. Shout out iende hapo hivyo kwa kina Fred. Shout out manze. Endelea zoezi. 2.2 kina Peter, shout out. Hapo Newton, Moha, Arange na mbogi yako, shout out. Abitu manze umetusupport sana, umekuwa fan wewe na Njoki. Manze nimependa. Nyinyi ndio umefanya hiyo fan base ikakuwa live. Kina Kelly hapo, kina Jane, kina ule dem anaitwa ni Karo ama anaitwa nani?
Karo.
Jane na Karo, Agatha, manze hiyo fan base yenu, alafu na Tevo Kochare mwenyewe.
Agatha.
Huyo ndo assistant Kochare. Shout out.
Shout out to all the team yenye inakuja mazata 4.1, mjue tu itajipa venye tunawagonganga, itajipa tu siku moja. Alphonse hapo hivyo, Roji, eh? Kochare wenu, Na ni Deko siku hizo unakuja Zido.
Big up, big up, big up.
Shout out mazee.
Siku hizi.
Bango interfaculty.
Bango ni wa huku bana.
Bango, shout out to you wherever you are mazee. Shukran.
Niko na a lot of words to say. Kitu ya kwanza, I hate saying goodbyes.
Bro, usilie bana. Usilie hapa.
Siwezi lia. Siwezi lia. Ni kusema ukweli. Unajua tulikuja huku kama hatujuani.
Oh boy.
But tulijuana na tuka create your bond.
What a man.
Wajamaa tulia. So vile tuli create your bond. Saizi imefika ile time. Lazima tufanye mashughuli. Lazima tuchase your bag. So tunaenda. Tukienda tumeacha watu nyuma. So advice yangu ya kwanza itaenda kwa class ya 4.1. You guys are the drivers of this bus. Lazima mkuwe present. Lazima mlimit, okay, hizo vitu zinafanya watu wasikie fiti. Lazima mlimit. Juu ukifanya research yako mzuri, hizi stadium zote zenye ziko majuu, hakuna time yenye utaona player akienda kutafuta tei half time. Hizo bia zenye zinakwanga hapo kwa hizo fields ama stadiums zinakwanga za fans. Under my leadership, tournament zote zenye tumeenda main finale ama tournament yetu ya kwanza ilikuwa ya 1.1 na nilikuwa So I organized everything. 1.1 walifika finali. Tournament ya pili ilikuwa interfaculty, ilikuwa annual sports day na we were the finalist. Tulifika hapo tukakuja na medals na silverware. Tournament ingine ni O3, hiyo pia tulikuja na kitu. Tena tournament ya juzi ya professional bodies tumekuja na kitu. So you guys have been very good. Though huko nje wanasema vile sisi ni tuko weak, but then we've been proving them wrong kila game, kila tournament. So the same spirit ndio ikue support kwa team. Football ni game ya unity. It's a game of peace. So hiyo peace ibaki hivyo. Story na vita kila saa tukate kabisa. Nita shout out watu wote, mabeshte wangu wote hii shule. Wa classes zingine, junior classes. 4.1 na shout out kina Kochare na hiyo mbogi yako, kina Raf na Taiso na mbogi yenu na hiyo mbogi mzima. Mademu wa 4.1 kuna kina Ann, kina Cynthia Citizen, big up.
Gathoni.
Kuna Gathoni pia amekuwa amependa ball kutoka first year. Class ya 3.2 niko na vijana wangu hapo, kina Ongeri, Ranje, same unity, same spirit, ni hivyo.
Naangalia diet yao hawa wasee.
Na diet pia, chapo mingi si fiti.
Waache supu.
Tafadhali. Hawezi piga zoezi wanakunywa supu.
Alafu na klasi yangu sasa. Hapo sasa kuna fans, huwa nawaita my fans, my guys.
You guys.
Nawapenda nyi wasee. Najua mnanipenda, mmekuwa mkinipenda hivyo kutoka first year.
Wewe. What a man, what a beautiful man.
Okay, ni hivyo. By the way, hiyo pekee ndio inakuanga the sweetness ya kukua mahali. Kukua mahali hapo.
Wewe acha bana.
Unaona ukiperform vizuri kwa kitu unafanya,
Eh, si ndio?
Unapendwa.
watu watakupenda automatically.
Ukisikia unapendwa ije.
Hivyo.
Unagonga penalty.
So
Thank you. Good evening.
All of you guys, I love you all, mazee.
Kamara, Elsie, Joyce, and Laura.
And Nyongesa.
Wengi sana.
Last night.
1, 2, 3, Sparta!
Wazi majamaa.
Itajipea. Itajipea.
Nawapenda wote.